Na mtazamaji, haya yakigonga vichwa vya habari nyanjani, kuna haya pia vilevile ambayo anagonga vichwa vya habari kitaifa. Tuangazie. Hali ya majonzi ilitanda katika kijiji cha Kathera huko Embu, ikiibuka kijana wa kidato cha pili anayedaiwa kupigwa na polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba katika mji wa Kiritiri. Benedict Muthomi inadaiwa alikuwa ametumwa nyumbani kuleta karo na akakutana na kifo chake. Na kamishna wa kanda ya Mashariki John Otieno ameagiza kuimarisha usalama katika shule ya upili ya Umu Salama baada ya mlinzi wa shule hiyo Ali Dahir kuuawa jana usiku na majambazi. Mlinzi mwingine alijeruhiwa na amelazwa hospitalini ila wavamizi hao hawajapatikana. Na familia za wapiganaji wa uhuru kutoka dini ya Musambwa magharibi mwa Kenya zinataka ridhaa kutoka kwa serikali na wakoloni. Familia hizo zinasema kuwa zilikuwa zinapigana vita vya Mau Mau katika eneo la magharibi ila hazikukumbukwa. Vifijo na nderemo zimeshuhudiwa katika kanisa la Katoliki la St. Peter's Kapsabet baada ya Papa Leo wa 14 kutangaza kuanzishwa rasmi kwa dayosisi ya wakazi wa maili 4. Eneo la Chepseon katika kaunti ya Kericho wamepata hasara kubwa. Hii ni kutokana na moto ulioteketeza biashara zao.